Karibu sana katika chaneli yetu pendwa Apostle Katambi. Tunaingia sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza, kama ni mara ya kwanza kuingia kwenye chaneli yetu, fuatilia masomo yaliyopita kwa habari ya uzao, baraka za uzao na vita vya uzao katika ulimwengu wa kiroho. Baraka za uzao na vita vya uzao katika ulimwengu wa kiroho. Na leo ninafundisha, tulianza kujifunza matumbo ya mama yamebeba baraka za uzao. Tukaangalia kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 4. Tunabarikiwa ndani ya tumbo la mama. Tukaangalia kwenye kitabu Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Nasema, kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nalikujua na nikakutakasa. Kabla hujaingia tumboni mwa mama yako, anasema alikutakasa. Tuliumbwa katika matumbo ya wamama. Lakini pia tukaja upande wa pili, tukagundua kuna baraka zinaanza ndani ya tumbo la wamama. Kuna baraka zinaanza ndani ya tumbo la wamama. Lakini tukaja upande wa pili tukajifundisha kwamba kuna watoto wanabarikiwa kutoka kwenye matumbo ya wamama wao. Lakini tukaja kujifunza sehemu nyingine kwamba kuna laana ambazo unaanza kulaniwa ndani ya tumbo la mama yako. Yaani kabla hujazaliwa unazaliwa na laana. Kabla hujazaliwa unazaliwa na matatizo. Kwa sababu gani? Tukaanza kuangalia wakati mama anabeba mimba, Mungu alikuwa makini sana kuambia waishi maisha matakatifu. Alafu Mungu akuwaficha, aliwaambia waishi maisha matakatifu kwa ajili ya ule uzao, wale watoto, ule uzao, wale watoto walio matumboni mwao. Mungu akamwambia kwa ajili ya mtoto aliye tumboni, ile hatima alionayo, ile neema alionayo, cha kwanza lazima uishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, ili vile vitu Mungu alivyoviweka ndani ya mtoto viweze kuwa sawasawa, na anapozaliwa aweze kuzaliwa akiwa na baraka zake, kibali chake, neema yake, nyota yake, baraka zake kwenye ulimwengu wa kiroho. Sasa leo tukajifunza kwamba mama asipoishi maisha matakatifu, hasa wakati wa mimba na wakati wa maisha ya ujauzito, asipoishi maisha matakatifu, tabia anazoishi mama mbaya za ulevi, uzinzi, uasherati, mabaya anayoyatenda, mtoto ndani huwa anapokea ile asili. Mtoto ndani anaanza kuharibiwa katika ulimwengu wa roho. Kwa nikafundisha nikasema, kama matumbo ya wamama yanabeba baraka, basi kuna matumbo ya wamama yamebeba laana kwa ajili ya uzao wao, kwa ajili ya watoto wao. Leo nafundisha sehemu ya tatu, ambayo sehemu ya tatu, namna kujitenga na laana ya vizazi. Mama yako amekuwa ni mtu wa dhambi, mama yako amekuwa ni mtu wa uovu, mama yako amekuwa ni mtu wa tabu na uharibifu. Maana yake ulipokuwa kwenye mimba, wengine ulisomeshwa na gongo. Wengine ulipokuwa na mimba ulitunzwa maisha yako kwenye michepuko. Mama alichepuka analeta chakula, mama alichepuka analeta chakula, mtoto anakula. Kile kiumbe kilicho tumboni kinaanza kuharibiwa tangu mtoto akiwa mdogo. Wengine mama alipokuwa na mimba alikuwa anakula rushwa, mtoto analetewa vyakula vya rushwa, mtoto unaharibiwa ndani ya tumbo la mama. Ule ulinzi wa Mungu ndani ya tumbo la mama yako naanza kuondolewa. Ndio ile mizimu, roho za ukoo, roho za mababu zinaweza kukushambulia. Asa leo nafundisha namna kutoka hapo kwenye hizo roho za mababu na mabibi. Kama mama yako alikosea, nafundisha namna ya kutoka kwenye hizo roho. Zaburi sura ya 51, Zaburi sura 51 mstari wa 5. Maandiko anasema, maana mimi mama yangu alichukua mimba hatiani. Mama alichukua mimba hatiani. Na anasema mama alichukua mimba ya Daudi hatiani. Na ukiangalia hapo juu, maandiko yanasema wazi kwamba Daudi alikuwa akitubia dhambi yake mwenyewe. E Mungu ni rehemu, sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu. Daudi alikuwa akitubia dhambi yake mwenyewe. Na anasema maovu yangu ni mengi mbele zako. Maana yake kuna dhambi ya Daudi aliyotenda, Daudi akaitubia. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna dhambi aliyotenda mama yake na Daudi wakati mama yuko mimba, ikampiga Daudi. Daudi anaiona kwenye ulimwengu wa roho. Na sio Daudi anaiona kwenye ulimwengu wa roho, Mungu mwenyewe anaiona kwenye ulimwengu wa roho. Mama unaniangalia, nyakati ulizonazo tunalaumu, watoto wamebadilika, kizazi ni kiharibifu, kizazi ni cha ovyo, lakini mama unahusika. Ukifanya mema, watoto wanaishi katika maisha mema. Ukifanya mama mabaya, watoto wanaanza kuharibikiwa ndani ya tumbo lako. Kwa leo ninaanza kufundisha namna kutoka kwenye laana za mama. Mama alikuunganisha na mabaya akiwa tumboni. Mama alikuunganisha na maovu kwa tumboni. Namna kutoka katika hizo roho na katika huo uharibifu katika ulimwengu wa roho. Zaburi sura 51 mstari wa 5. Daudi anasema kashatubu dhambi zake hapa, maovu yake, laana zake, kashatubu. Daudi anasema, tazama mimi niliumbwa katika hali ya uovu. Tuliona kwa Yeremia sura ya 1 mstari wa 5. Anasema tuliumbwa ndani ya tumbo la mama. Hapa anasema Daudi, tazama mimi niliumbwa katika hali ya uovu. Naomba nichambue kidogo. Uovu maana yake ni dhambi ya mara kwa mara ambayo haijatubiwa. Mtu akienda kuzini, hiyo inaitwa ni dhambi. Anaweza akaenda kazini akaja akaimba, ni dhambi. Lakini mtu akizini akaja akatubu, hiyo dhambi imesamehewa. Lakini mtu akaenda kazini alafu anapanda tu anaimba, anaomba, anafungua watu, anaenda nazini, anaimba, anaomba, anafungua watu, atubu. Dhambi ya mara kwa mara isiyotubiwa inatoka kuitwa dhambi, inaitwa maovu. Narudia tena, dhambi ya mara kwa mara usioitubu, hiyo haitwi dhambi, inaitwa maovu. Kwa Daudi hapa anasema mama yangu alichukua mimba hatiani, alafu anasema maovu ya mama yangu, nitasoma. Tazama mama alichukua, anasema tazama mimi niliumbwa katika hali ya uovu. Anaongelea kwa habari ya uovu. Na aliposema nimeumbwa, moja kwa moja hakusema nimekaa. Angesema nimekaa, angekaa kwenye kiuno cha baba yake mzee Yese. Lakini anasema nimeumbwa, maana yake tunaumbwa kwenye matumbo ya mama. Maana yake mama akiwa muovu, tutalalamikia serikali za duniani, tutalalamikia maadili ya watoto wameharibika duniani, tutalalamika kwamba watoto hawasikii duniani, lakini ndani ya tumbo lako ndiko kulianza matatizo. Sasa Daudi anasema mama aliniumba hatiani, na anaendelea kusema maovu alianza kuyapata ndani ya tumbo la mama. Alafu anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Daudi alifunguka. Wewe mpe za kwake Daudi, High five tunampa Daudi. Alifunguka kwamba ndani ya tumbo ndio nilikutana na hizi pombe, ndani ya tumbo ndio nilikutana na michepuko, ndani ya tumbo ndio nilikutana na roho za uchawi. Kwa mama, unaweza kuona ni mjanja kuroga, fuatilia watoto wako na waribu tumboni. Sasa leo ninafundisha kwamba mama anaweza akawa laana kwa watoto tangu tumboni, lakini mama anaweza kuwa baraka kwa watoto tangu tumboni. Mama, tuko pamoja? Ndio maana maandiko yanasema mtoto mpumbavu ni mzigo wa babu yake. Usinikwepeshe macho bwana, kaa vizuri, kaa makini. Mtoto mpumbavu ni mzigo wa bibi yake, anasema ni mzigo wa mama yake. Maana yake uharibifu unaanza ndani ya mama. Matatizo mengi yanaanza ndani ya mama kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana maandiko yanasema mtoto mpumbavu ni mzigo wa mama yake. Nini nataka nifundishe leo? Nafundisha namna kutoka kwenye zile laana. Kweli mama alikuwa mlovu, mama alikuwa anachepuka, mama alikuwa anafanya mabaya, yale maovu yale, yale maovu yale, yale mabaya uliyopata tangu tumboni mwa mama. Nafundisha namna kutoka kwenye maovu hayo. Unasema mtumishi Katambi, unaongea nini? Kitabu kile cha Kutoka sura 23, 20. Kitabu cha Kutoka sura 20. Na hapo Kutoka 20, angalia mstari wa 5. Angalia mstari wa 5. Anasema usivisujudie wala kuvitumikia, wala kuvitumikia. Alafu anasema mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Sema nawapatiliza maovu. Nawapatiliza maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Kuna roho zinafuatilia. Ndio maana Daudi anaomba, anasema Mungu ni rehemu, mama yangu alichukua mimba hatiani, mama yangu alichukua maovu mimba hatiani, naomba Mungu unisamee, unirehemu dhambi ya mama yangu. Mama, kama umeamua kuwa mchawi, kuwa mchawi mwenyewe, usipeleke watoto motoni. Mama, kama umeamua kuchepuka, usimsumbue mtoto aliye tumboni. Tabia zako, mambo yako mabaya yanamwathiri mtoto aliye tumboni. Unaweza ukaniambia mtumishi, hasa katoto sasa hivi hapa ni kadogo, kako la 3 katachepukaje? Kako la kwanza katachepukaje? Kana miaka 5 katachepukaje? Hizi roho zinapoingia kwa mtoto huwa zinasubiria wakati wa kupevuka. Kwa kama ulifanya uzinzi, uasherati, ulikuwa mwizi, hizi roho zimo ndani ya mtoto. Ndio utakuja kuwasema marafiki wabaya na nini, zimo anatembea nazo. Kwa sababu sasa hivi ni kadogo, kana miezi 2, kana katakwekezi, kataiba nini? Kana mwaka mmoja kataiba nini? Kana miaka 2 katachepukaje? Hizi roho zinakuwa zinakaa ndani ya mtoto, zinasubiria wakati wa kupevuka, ndo zinainuka sasa zile roho. Sasa nafundisha namna kutoka kwenye hizo roho katika ulimwengu wa roho. Ishu ya kwanza, lazima ujue kama mama alikuwa anafanya ujinga, unapookoka tunaenda kukataa hiyo roho katika jina la Yesu. Unawezaje kujitenga na hizo roho? Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Eneo la kwanza la kujitenga na hizo roho ni maombi ya rehema. Ndio maana tunamuona mwamba Daudi anaomba rehema, anamwambia Mungu, hii ngoma Bwana nilipata kwa mama. Na yeye mwambie Mungu, huu ulevi niliupata kwa mama, huu uzinzi nilipata kwa mama, hii roho ya kupigana kwenye ndoa nilipata kwa mama, roho ya uchawi nilipata kwa mama. Mimi sitaki uchawi. Kwani lazima? Daudi anashuka. Ishu ya kwanza ni kuomba rehema.
Kukata misingi ya roho za mababu na mabibi, kukata laana ulizozaliwa nazo kutoka tumboni mwa baba na mama yako. Cha kwanza ni rehema, lakini rehema hii lazima uipeleke kwenye kitovu, kwa sababu uliunganishwa na hizo laana kwenye kitovu, uliunganishwa na hayo maroho ya ukoo kwenye kitovu, uliunganishwa na hizo roho kwenye kitovu. Ndio maana mtoto anapozaliwa huwa kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho, anaunganishwa na hizo roho kwenye kitovu. Kama mama anavyomlisha mtoto kupitia kitovu, mama anavyomgawia pumzi mtoto wakati anazaliwa kupitia kitovu, ndivyo ulimwengu wa roho, zile laana za mababu, laana za mabibi, laana za wahenga zinamfuatilia mtoto kupitia kitovu cha mama. Ndio maana wamama leo anakuambia tumezaa mtoto, uko wapi mtoto kazaliwa? Mtoto mwanamke, mwanaume, basi mlete mtoto huku nyumbani. Jamani mama, nauli ni mbali, ni Mbeya. Usijali mwanangu, tuma tu hicho kitovu. Eti we mama, vitovu vya nini wewe kama sio mchawi wewe? Na we kijana, kwa nini unapeleka vitovu kwa mama? Wanaenda kuunganisha yale maroho kupitia kitovu. Wengine vitovu vyenu unaweka kwenye mtungi, hutaki kiwa kikao, ukikaa kwenye ndoo unawaza nyumbani tu, ukikaa kwenye ndoo unawaza nyumbani tu, kikaa hivi huwezi kutafuta maisha, unawaza nyumbani. Likitovu linakuvuta wewe. Kata mawasiliano ya kupitia kitovu kwa damu Yesu. Nasema Katambi, unaongea nini? Ezekiel sura 16 mstari wa 4, 3 na 4. Ezekiel sura 16 mstari wa 3 na 4. Kujitenga kwenye roho za wazazi ambao walikuwa wanachepuka chepuka hapa, wachawi wachawi hawa, lazima kujitenga kwenye hizo roho. Ezekiel sura ya 16 mstari wa 4. Katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile ulipozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala ukuoshwa na maji usafishwe na kutiwa chumvi hata kidogo, wala ukutiwa chumvi hata kidogo kabisa. Anza mstari wa 3 upate maana zaidi. Anasema, asema Bwana Mungu aiambia Yerusalemu, asili ya kuzaliwa kwako. Kitovu kimebeba asili. We ni Mchaga, we ni Mpare, we ni Makonde, wewe ni Muha ye Mugabo, we ni Muha. Asili yako imebebwa kwenye kitovu. Wewe ni Msukuma, asili yako imebebwa kwenye kitovu. Asili ya kuzaliwa kwako, yale maroho ya kwenu ya ukoo, maroho ya kwenu ya vizazi, maroho ya kutokuoa, ya kuoa na kuachika, maroho ya ulevi, maroho ya uzinzi, maroho ya ukahaba, uchawi, umebebwa kwenye kitovu, umeunganishwa navyo kupitia kitovu. Kwa unapoanza kuingia rehema ili kujitoa kwenye hizo roho, number 1, anza kuombea kitovu chako umekishika, kwamba naachilia damu Yesu kukata kila muunganiko niliopokea kutoka kwa wazazi wangu, wa baba zangu, mama zangu, upande wa mama, laana za kichawi. Kama mama yangu alikuwa mchawi, nakataa kupitia kitovu kwa damu Yesu. Kama mama alikuwa mchepukaji, nakataa kupitia kitovu kwa damu Yesu. Unaanza kuingia rehema, unaanza kuomba maombi ya rehema, na unaanza kurudisha mapigo kwa mama aliyetuma kupitia kitovu. Unajitenga na huo hizo roho, unautenga uzao wako, watoto wako, kizazi chako na hizo roho kupitia kitovu katika ulimwengu wa kiroho. Mtu wa Mungu, achilia komenti yako hapo chini. Itaendelea somo hili la baraka za uzao katika somo lijalo. Mahali ni hapa hapa kwenye channel yetu ya Apostle Katambi. Mungu akubariki sana. Na mwisho wa maombi haya tutakuwa na ibada maalum. Kwa unajitenga na huo uovu kupitia kitovu chako, na nitafundisha namna mwisho wa maombi hayo, achilia sadaka yako.
Kujitenga na hizo roho za vizazi kupitia kitovu. Nifuatilie somo letu namba 4. Somo letu namba 4 nifuatilie. Tunaendelea na namna watoto wanavyoharibiwa. Kumbe unaweza kalalamika mtoto, si kamekuwa kaongo, si kamekuwa kazinzi, si kamekuwa kasikii, kana tabia mbaya, kanacheza miziki. Wewe wakati una mimba uchezi miziki wewe? Acha hizo tabia bwana. Usiharibu watoto bwana. Unapokuwa na mimba ishi maisha matakatifu. Mungu akubariki, Yesu anakupenda.